Na inakuwaje sasa? Maana kuna swali ambalo wiki iliyopita nilikuuliza kuhusu suala la hukumu ya imamu akapata shutuma ya kumjaza mwanamke ama binti akumpa ujauzito, yani tuseme, nikasema kwamba yafaa aendelee ama asiendelee.
Naam. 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 Naam.
Kidogo ile swali jibu lako sikulisikia vizuri, na pia tumesikia kwamba huko alipo huko jambo limeenda polisi na mahakamani.
Naam. Naam. Naam.
Kisheria sasa katika dini inakuwaje jambo la dini ukalipeleka katika kiserikali?
Naam. Habari hizo nami zimenifikia kama zilivyokufikia wewe,
Mm.
lakini nadhani tatizo kubwa ni kutokuheshimiana.
Mm.
Yule anayemtuhumu mtuhumiwa hamuheshimu huyu mtuhumiwa na wala haichungi mipaka yake.
Mm. Mm.
Suala la kumtuhumu mtu kama kazini au kampa mimba mwanamke ni suala linahitaji ushahidi mpana na liko wazi ndani ya Qur'an.
Mm. Sawa sawa.
Hivyo basi
Mm.
kulichukua shauri hilo na kulipeleka polisi pia ni kosa, kwa sababu Burundi ni nchi ambayo ina kadhi, ina naibu kadhi.
Mm. Mm.
Si tu kwamba ina kadhi na naibu kadhi, ina kadhi aliyebobea katika elimu hiyo na ina naibu kadhi aliyebobea katika elimu hiyo. Kadhalika ni mtaalamu mzuri wa falsafa anayeweza kuwa na uwezo wa kuyaweka mambo sawa.
Sawa sawa.
Anasema Mwenyezi Mungu, waman lam yahkumu bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na wale wanao hukumu kinyume na yale aliyoteremsha Allah kwao, basi hilo ni kundi la watu waovu, makafiri. Almaida chini kidogo, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, wanaokataa kuhukumiana kwa kitabu na sunna, hao ni watu mafasik. Hofu yangu mimi kwa wale waliopeleka shauri mahakamani au polisi ni kuto kuzitazama ni aya tatu hizi zinafuatana, ni kuto kuzitazama zile aya.
Ndio.
Wanaweza kuwa ni wasomi waliobobea, maana siku hizi shekhe, shahada zimekuwa nyingi, watu hatuheshimiani kwa ajili ya shahada.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu hata kikaratasi tu hiki cha mfuko wa simenti akiandikiwa tu hii shahada tu lisansi, basi anatembea nayo mtaani kuonyesha yeye amesoma. Sasa kulitatua hili tatizo
Ndio.
ni kurudi katika kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ninadhani jambo moja la muhimu sana tulizingatie.
Ndio.
Hata siku moja katika maisha yako, ndugu mtangazaji, usithubutu kumdhalilisha mwenzio.
Hakika.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man ayyara mu'minan lam yamut hatta yu'ayyiruhu Allahu fi dunya wal akhirah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hadithi nyingine anasema man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yule anayezungumza kwa ndugu yake Muislamu kwa kile ambacho hakukifanya, yuridu shainahu, lengo lake tu ni kumdhalilisha, basi hatopita katika lile daraja la moto wa jahannama kuingia peponi mpaka akamuliwe yale yote aliyoyasema yaondoke.
No.
Matatizo haya ya mimba, tuseme kubebesha huyu mimba na huyu na huyu, mimi yakinifikia nauliza mimba iko wapi? Nikutanisheni na huyo mwenye mimba nimuone, niko tayari kwenda. Hili suala wanalizungumza watu sana mitaani, lakini na hapa wallahi mimi Ninalijua zaidi yao wao. Watu wanaambiana, hata mwanamke mwenyewe hawamjui. Watu wanaambiana, hata mtuhumiwa hawamjui.
Wanahisi tu.
Wanahisi tu, hisia tu zinawatuma hivyo. Lakini mimi binafsi, mimi huyo anayetuhumiwa namjua, huyo anayetuhumu namjua, na nimekaa pamoja tu nao.
Ndio.
Huyu akiwa na kazi zake za duka na huyu akiwa na kazi zake za kutukirimu chakula na kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi na mengi mengi tu. Hivyo kumtuhumu mtu ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Na jambo la mwisho
Ndio.
ni kulinda heshima ndugu yako, hata kama una uhakika huyu bwana kafanya hiki, linda heshima yake. Mangapi tumesemwa sisi? Mangapi tumetukanwa sisi? Mimi shekhe wako Alhabibi, mimi shekhe wako, hakuna tusi ambalo watu wa Burundi wameacha kwa ajili yako.
Sasa.
Kila aina ya tusi unalolijua mimi nimetukana.
Da.
Ngoja nikutajie baadhi. Wamenambia mimi kazi yangu misikitini nikitoa mawaidha natoa visa. Mimi ni mzee wa visa. Wavivu hawasomi vitabu. Nimezungumza kisa kimoja cha Muhammad ibn Humairi kwamba amesema, aliyesema maneno haya ni Yahya al-Jammani. Yahya al-Jammani alimwambia nani? Alimwambia Sufyan ibn Uyaini kisa cha nyoka kupanda miguuni kumwingia mtu tumboni. Huyu naye na visa vyake. We husomi kitu ambacho amekizungumza Sufyan ibn Uyaini. We nani? Hivi we kielimu kwa Sufyan ibn Uyaini, we nani? Sasa jambo jingine ni kwamba watu hawakupitia kwenye maisha magumu. Historia yangu mimi na baba yangu aliyenizaa yatosha kuwa mawaidha na kisa cha kuzungumza msikitini. Baba yangu nikizungumza mambo niliyoyaona kwake katika karama zake yatosha kuyazungumza msikitini, msikitini yatosha. Sasa ninawaonya kabisa watu wa Burundi waache mara moja kukawa na mtuhumu mtu kwa jambo ambalo ukweli wake hauko wazi, uko kwenye giza.
Sasa.
La pili, ningemwomba mtuhumiwa naye kama yupo, maana mimi najua hayupo, kama yupo asijibu, asiwajibu kabisa, waache. Idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu sakattu ani safihi fadhanna anni aitu ani lkalami wama aitu idha kallamtahu farajtahu wa idha sakatta anhu kamada yamutu. Mtu mpumbavu mjinga akisema jambo kukuhusu usimjibu, kaa kimya.
Kaa kimya. Sasa.
Anasema Imam Shafi, mimi nimekaa kimya kwa masafihi, watu wajinga wakadhani mi bubu. Mi si bubu, najua nikiwajibu ninawapandisha chati, na nikikaa kimya watatamani kuponda ponda nyembe wa meze.
Haki. Sasa.
Watu watamani sumu ya kuwa kunguni wanywe, sumu ya kuwapanya wanywe. Usimjibu.
Simjibu.
Na kumchukua ndugu yako Muislamu halafu unakwenda kwa kuwa amekusema, kwa kujivunia pesa zako, kwa kujivunia una kiongozi huyu, una general huyu, una kanali huyu, una mkuu wa mkoa huyu, una hivi una hivi, halafu unakwenda kumweka ndani kwa kujivunia pesa yako. Wallahi utakufa, pesa utaiacha hapa duniani, pesa utaiacha hapa duniani, utaiacha. Na nitangulize samahani kwa mashekhe wanaonifuata na kunitazama na kunisikiliza.
Ndio.
Kwamba sitokosa kuwa na makosa.
Ndio.
Kisha ninawahusia Waislamu wote, na hili nakuombeni msilikate, muliweke kama nilivyotoa wasia.
Sasa.
Ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Sasa.
Sisi wanadamu tunataka tuwahadai wanadamu wenzetu, lakini nafsi ya mwanadamu inaujua ukweli hata kama itapinga ule ukweli, lakini nafsi yake ukweli inaujua.
Sasa. Inaujua.
Mimi kama ni mzinifu, nimezini na binti wa watu, nikamharibia shepu, tumbo hilo limekuwa kubwa mpaka makalio yote yamehamia toka huku kwenda juu. Najua mimi mzinifu. Mimi inabidi nijitathmini. Kitendo cha Mwenyezi Mungu kunidhihirisha kwa watu kwamba mimi ni mzinzi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwangu. Anataka kile kitendo niache. Nimedumu nacho kwa muda mrefu kwa siri. Sasa Allah ananidhalilisha, ananiaibisha, ananambia hivi, acha.
Sasa.
Wasia wa kwanza. Wasia namba mbili ni kauli yake Mwenyezi Mungu, wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau fadhila mlizotendeana. Ninawaomba ndugu zangu wa Marekani na South Africa wasichukulie niliyoyazungumza kwamba kwao ni kashfa, bali tukumbuke zile fadhila tulizofanyiana.
Sasa.
Na ninawapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kipindi cha mimi na nyie nadhani kitakuwa ni siku 15 mpaka siku 17. Baada ya hapo mimi nitaondoka kwenda nje.
Inshallah, nakia safari njema.
Amin, inshallah.
Basi mtazamaji, kama ulivyomuona na kumsikia maneno ambayo aliyotoa na elimu mbalimbali, visa ambavyo alivyovitoa, mambo ambayo yaliyomkuta, ni elimu tosha jinsi gani ambavyo waweza kama sisi tukajifunza kwa namna moja ama nyingine. Mimi mpaka kufikia wakati huu sina la ziada. Ulikuwa nami Muhidin Dualaika. Maasalam.